Jahazi TV.
Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nusalli wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa almuhtad wa lan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa shaykhana wa qud'atana wa ustadhana wa muallimana Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, fa inna asdaqa alhadithi kalamullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnar. Wapenzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wapenzi wa kitabu Allahi wa sunnati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, na kuhusiani pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah tabaraka wa taala na kutekeleza amri za Allah tabaraka wa taala. Hakika kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu yeye ni rehma kwetu. Wa qauluhu taala, na hii ni kutokana na kauli yake Allah aliyetukuka, Allah azza wa jal anatuambia katika Qur'ani, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, na hatukukutuma ewe Muhammadi kwa watu. Ina maana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutumilizwa kwetu sisi wala hakuletwa kwetu sisi illa rahmatan lilalamin, isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametumilizwa na ameletwa kwetu awe ni rehma kwetu na pia awe ni kigenzo kwetu. Na sifa yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yeye ni katika wale ambao ni khairul kalam, ni wabora miongoni mwa wabora katika maneno, katika maongezi. Na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama, yeye ndiyo kibarul ulamau katika wale maulama wakubwa, na yeye ndiyo dukturu mkubwa miongoni mwa wale maprofesa wakubwa ambao wamepewa risala kama vile Allah tabaraka wa taala alipowapa risala wale waliopita kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kuna wale waliopewa Taurat, kuna wale waliopewa Injil, kuna wale waliopewa Zabur pamoja na kushuka kwa Furqan. Na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama amepewa kitabu miongoni mwa vitabu na ameteremshiwa wahi na Allah tabaraka wa taala kupitia Jibril alayhi salatu wassalam. Wahi huu umekuja kutoa njia na muongozo kwa kuyafata yale ambayo Allah tabaraka wa taala anayaridhia na kukataza yale ambayo Allah tabaraka wa taala anayachukia na anayakasirikia. Na mimi na wewe tunatakiwa kuyafuata yale ambayo Allah tabaraka wa taala anayaridhia na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu yeye ni farisul mimbari wal kalima, na asili ya maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallama alsinatuhum ahlan min alasal, yeye ana maneno matamu kuliko hata asali yenyewe. Na sisi ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama, maana yake kumpenda Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu ya kumpenda Allah subhanahu wa taala ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama. Allah tabaraka wa taala anatueleza katika Qur'ani, katika suratu Al-Imran, katika aya ya 31, anasema kumwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, qul, sema ewe Muhammadi kuwaambia, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, waambie ikiwa nyinyi mna madai ya kweli, mna madai ya uhakika, wala sio madai ya urongo. Ikiwa nyinyi mnampenda sana Allah tabaraka wa taala, yuhibbukumullah, basi mumpende Allah tabaraka wa taala katika mapenzi ambayo mnampenda. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa nyinyi mna madai ya kwamba mna kweli mnampenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, maana yake mnampenda Allah tabaraka wa taala, basi nifuateni mimi Muhammad. Fattabi'uni, nifuateni mimi Muhammadi. Mkisha nifuata, yuhibbukumullah, na Allah ataweka mahaba katika nafsi zenu, ataweka yale mapenzi ndani ya nafsi zenu, na Allah tabaraka wa taala atakupendeni kwa sababu Allah ameweka mapenzi ndani ya nafsi zenu kunifuata mimi, na Allah tabaraka wa taala atakupendeni. Wayaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala atakupendeni na atakufutieni madhambi yenu, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala ni mwenye kufuta madhambi. Na Allah tabaraka wa taala, inna Allaha ghafurur rahim, hakika ya Allah tabaraka wa taala yeye ni mwingi wa kufuta madhambi na mwenye kurehemu Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ana sifa ya huruma na hakuna mwenye kumzidi huruma Allah tabaraka wa taala. Basi kufuatia amri ya Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, maana yake ni kushikamana na sunna zake pamoja na sunna za makhalifa wake, kama vile alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika maneno yake katika khutba yake pale aliposema, alaikum bitaqwallah, na kuhusieni juu yenu kumcha Allah tabaraka wa taala, wassamu wattaa, na kuwa wasikivu pamoja na kufanya taa, wassamu wattaa, kuwa wasikivu na kufanya taa, maana yake kuwasikiza viongozi wenu na kuwatii viongozi wenu. Wa in ta'ammara alaikum abdul habash, na hata kama kiongozi wenu ni Habash, maana yake ni mtu mweusi, ni mtumwa kutoka Ethiopia, madamu ni kiongozi wenu amewaamrisha lilokuwa sawasawa na lilokuwa sahihi, basi mfuateni wala msimpinge kiongozi wenu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba zake, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, yoyote miongoni mwenu atakayejaliwa kuishi katika umri mrefu, fasayara ikhtilafan kathira, atakuja kuziona ikhtilafu nyingi mno, tena zitakuwa nyingi ikhtilafu. Yoyote Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atakayemjalia kuishi katika umri uliokuwa mrefu zaidi, fasayara ikhtilafan kathira, atakuja kuziona ikhtilafu nyingi. Faalaikum bisunnati, lakini nyinyi shikamaneni, fuateni sunna zangu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kushikamana na sunna na kufuata mwendo wake, wa sunnati alkhulafai, na kuwafuata wale makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, khulafai rashidin almahdiyina min ba'di, ambao hawa ni waongofu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni makhalifa ambao ni waongofu. Kwa hiyo fa alaikum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sunnati alkhulafai rashidina, na ushikamane na sunna za makhalifa wangu ambao ni waongofu, almahdiyina min ba'di, ambao ni waongofu baada yangu mimi kuondoka, wamebakia wao makhalifa, basi shikamaneni nao. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, wa'udhu bin nawajid, na zishikameni hizo sunna zangu, tena ziumeni kwa magego yenu, kwamba gego likishika kitu asili yake linakuwa ni ngumu sana kutoka, kama vile jino linavyokuwa linashika nyama ni ngumu sana kutoka au kudondoka. Kwa hiyo Mtume swalla sallam akasema, zishikameni sunna zangu, zishikeni sunna zangu na ziumeni kwa magego yenu, mzikamate sawasawa. Wa sunnati alkhulafai rashidin, na sunna za makhalifa wangu ambao ni waongofu baada yangu. Tamassaqu bihi, shikamaneni nazo, zikumbatieni sunna zangu. Waudhu binnawajib, na ziumeni kwa magego yenu.
Wa iyyakum, kisha na kutahadharisheni na kuonyeni, wa muhdathatil umur, katika kuongeza engeza mambo. Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnar. Allah tuhifadhi na tujalie tusiingie katika upotevu na pamoja na dhalala. Wapenzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah tabaraka wa taala anatuamrisha tufate aliyotuletea Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama na tujiepushe na yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza. Wa qawluhu ta'ala, na hii ni kutokana na ile kauli yake Allah tabaraka wa taala mtukufu aliyetukuka, pale aliposema Allah tabaraka wa taala, bismillahir rahmanir rahim, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullah. Allah tabaraka wa taala anatuambia, na lolote alilokupeni rasul, lile ambalo amekuleteeni rasul mtume wangu, basi lifuateni, na lile ambalo mtume wangu amekukatazeni basi liacheni, achaneni nalo hilo. Wattaqullah, kikubwa zaidi mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa amri imekuja kwamba lile ambalo ametuletea mtume, na sio kwamba tufuate alilokuja nalo mtume, bali alilotuletea, kwa sababu mtume amekuja na mengi ambayo mengine sisi hatuwezi kuyafuata, ambayo Allah tabaraka wa taala amemwekea yeye kama yeye, lakini bali yale aliyotuletea mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili yetu sisi, basi tuyafuate, na yale ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza tunatakiwa hayo tuyawache. Wattaqullaha, na kikubwa ni kumcha Allah tabaraka wa taala na kumhofia Allah tabaraka wa taala. Kisha Allah tabaraka wa taala akatuambia tena katika Qur'ani, wa atiu llaha wa atiu rasul, na mtiini Allah tabaraka wa taala na mumtii mtume sallallahu alaihi wasallam. Taa inaanza kwa Allah tabaraka wa taala, kisha inakuja taa katika kumtii Allah subhanahu wa taala, kisha inashuka taa inakuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumfanyia taa. Haiwezekani leo uwe na mapenzi wewe na Allah tabaraka wa taala, lakini ushindwe kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa una madai ya kwamba unampenda Allah, basi mtii mtume sallallahu alaihi wasallam na mfuate mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ametumilizwa kwako. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akasema, atiu Allah, na mtiini Allah, wa atiu rasul, na mumtii mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani hakika yeye ni kigenzo kilichokuwa bora, yeye ni mtu aliyekuwa bora, na yeye ni mtu ambaye ameteremshiwa ufunuo, maana yake ameteremshiwa wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mtiini Allah na mtume wake. Kisha Allah tabaraka wa taala akatuambia, man yutii rasula faqad ataa Allah, kuona kwamba ukimtii Allah tabaraka wa taala hakika ukimtii mtume sallallahu alaihi wasallam umemtii Allah. Kauli hii mtume sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa, na hii ni Qur'ani tukufu. Man yutii rasula faqad ataa Allah, hakika mwenye kumtii mtume basi huyo amemtii Allah tabaraka wa taala, na sisi tunatakiwa tumtii Allah tabaraka wa taala. Na yoyote atakayempinga mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kuwa ameshabainishiwa haki pamoja na uongofu, akafuata njia iliyokuwa sio ya sawasawa, njia iliyokuwa sio ya waumini, basi hakika huyo amepata hasara mbele ya Allah tabaraka wa taala na amefuata njia iliyokuwa imepotea. Allah tabaraka wa taala tujalie na sisi tusiwe katika watu waliopotea. Ama mtume sallallahu alayhi wasallama ni kigenzo kwetu, tena ndiyo njia ambayo tunatakiwa sisi tuifuate, kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo hii katika karni yetu tulionayo, ukionekana sana wewe unampenda mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuiga matendo yake mtume sallallahu alaihi wasallam na kuangalia zile njia zake na yale mambo yake ambayo alifanya, tabia yake na hulka zake, basi ni mtu ambaye unaonekana katika jamii wewe hujaendelea, ni mtu ambaye wewe hujaenda na wakati, ni mtu ambaye wewe unajizeesha, ni mtu ambaye ukifuata sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam na vitendo vya mtume sallallahu alaihi wasallam, Hakika wewe unaonekana katika mujtamaa wetu bado ni mtu ambaye uko nyuma kabisa kimaendeleo. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akatueleza katika hadithi yake pale aliposema, yati ala nnasi zamanun, zitakuja zama kwa watu, assabiru fihim ala dinihi kalqabidhu ala aljamri, yule ambaye atashikamana na dini yake, aliyeikumbatia dini yake, basi huyu atakuwa sawa na aliyeshikamana na kaa la moto. Kalqabidhu ala aljamri, atakuwa ni sawa amelishika kaa la moto, ameishika dini yake sawa sawa na kaa la moto. Imma aliachilie kaa la moto lisimuunguze, aachie dini yake aingie katika njia ya dhalala, imma alishike lile kaa la moto dini yake asonge mbele. Allah tabaraka wa taala tujalie na sisi tuwe na nguvu juu ya maadui zetu wanaotupiga vita, tuweze kuishika dini yetu na kufuata mwenendo sahihi wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ima yoyote yule atakayefanya vitendo visivyokuwa vya sunna ama vilivyokuwa ni vitendo ambavyo Allah tabaraka wa taala hakuamrisha wala Mtume sallama, akaenda katika njia iliyokuwa si katika millati rasulillahi, si katika ile tabia ya Mtume sallama, akajifanyia tu huyo, basi hakika huyo atakuwa amepata hasara miongoni mwa hasara. Wa qawluhu, na hiyo ni miongoni mwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama pale aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Ama yule yote ambaye atafanya vitendo, atakayetenda amali yoyote ile, na katika hiyo amali atakayotenda, ikiwa katika hivyo vitendo atakavyovitenda hakuna amri yetu sisi, maana yake amri yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, kama vile Mtume aliposema fa alaikum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu, wa sunnati alkhulafai rashidin, na sunna za makhalifa wangu. Kwa hiyo yoyote atakayetenda vitendo ambavyo si katika njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallama wala si katika njia ya masahaba wale as-salafu salih, ambao wale salafu salih wale wema waliopita, basi mtu huyo vitendo hivi hakika atarejeshewa mwenyewe na wala hapati chembe ya thawabu. Kwa hiyo tufahamu ya kwamba unapotenda vitendo vyovyote ambavyo laisa alaihi amruna, haviko katika amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama wala sahaba rasulillahi, wala haviko katika njia ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi hakika vitendo hivi vitakuwa ni vyenye kurudishwa na amali hii itakuwa ni sawasawa na mavumbi yaliyokuwa yamepeperuka. Kwa hiyo tujitahidi sana kutenda matendo yaliyokuwa bora na matendo ya wale wema waliopita ambao ni salafu salih, na sisi tunaojinasibisha na wale salafu salih, as-salafia hum man kanu ala madhhabi salafu salih was-sahaba wat-tabi'ina wal-quruni al-mufaddala, ambao hawa salafu salih ni katika masahaba na tabi'ina na wale ambao wamepita katika quruni mufaddala, miongoni mwao ni tabi'i pamoja na wale tabi tabi'ina. Allah tabaraka wa taala tujalie na sisi tufuate njia katika njia bora na tuwaige na tuwafuate wala as-salafu salih, wale wema waliotangulia. Allah tabaraka wa taala tupokelee matendo yetu na tujalie tuwe ni wenye kufanya vitendo vizuri, vitendo vyenye kupendeza, na ikiwa tumekosea katika madhambi yetu yaliyopita, Allah tabaraka wa taala tusamehe na utughufirie sisi pamoja na wale waliokwisha tangulia, wasamehe madhambi yao. Wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani hakika kufuata njia bora ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama, na pasina kuogopa ni nani atasema au ni nani atazungumza, bali ni kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na hii inatokana na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallama pale aliposema, almutamassiqu bisunnati, yoyote atakayezikumbatia sunna zangu, inda ikhtilafi ummati, katika zama ambazo umma wangu wamekhtalifiana, wamegawana makundi kwa makundi, asabiru fihim ala dinihi, lakini yeye akafanya subra kushikamana na dini yake, aliyekumbatia kitabu cha Allah tabaraka wa taala na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfuata, kalqabidhu ala aljamri, mtu huyu atakuwa sawa na aliyekumbatia kala moto. Maana yake ameishika dini kama vile kala moto, imma aiachie dini hile ama aishikilie. We Allah tabaraka wa taala tujalie sisi Tushike jambari ya dini na tuweze kufaulu na tuweze kupata malipo ya watu wa peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kufuata amri yake na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama na kuwa na subra juu ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama, pamoja na vita vikali ambavyo ndani yake vinatokea. Ukiwa una mapenzi makubwa unamuiga Mtume, kila analofanya Mtume na wewe unaiga. Basi wakati mwingine baadhi ya watu huchukia kwa sababu wewe umemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine huchukia kutokana na ufahamu wao, hawawezi kufahamu, lakini wengine huchukia kwa sababu hawana mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala awajalie wawe na mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata amri ya Allah tabaraka wa taala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna min waraikum zamanun sabaru, zitakuja zama ambazo zinahitaji subra ya hali ya juu. Yoyote atakayefanya subra katika zama hizo, ajru 50 shahidan minkum, hakika huyo ujira wake atakuja kulipwa sawa na mashahidi 50. Mimi na wewe tunahitaji ujira sawa na mashahidi 50 ambao mashahidi hawa wamekufa katika vile vita vilivyopita, wamepigana katika kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala, katika kuipambania. Hakika wamepambana, wengine wamekatwa mikono yao, miguu yao, vichwa vyao, wamepasuliwa matumbo yao, na watu wakachezea maini yao na vingine pembeni, kwa sababu ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Hakika Uislamu huu umekuja kama alivyosema msemaji, bada alislamu ghariba wa sayaudu ghariba. Kama ulivyokuja Uislamu ukiwa mgeni, hakika utaondoka Uislamu ukiwa mgeni. Mimi na wewe ndio tutauondosha Uislamu ukiwa mgeni. Basi tujitahidi sana tusiuondoshe Uislamu, wala usije ukaondoka Uislamu huu hali ya kuwa tumekuwa ni wageni sisi katika Uislamu, na Uislamu umekuja hali ya kuwa ni mgeni na sisi tukauondosha na tukaufanya ugeni zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wenye kufaulu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa wenye kufuata njia, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na wale masahaba wake ambao ni wabora miongoni mwa wabora ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amewataja. Wapenzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani kumfuata Allah tabaraka wa taala na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio njia ya sawasawa na ndio njia iliyokuwa bora zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kikubwa zaidi ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuyafahamu yale tusiyoyafahamu, ni kukaa chini na kuyaendea kuyasoma. Katika kusoma historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, vipi alikuwa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, tabia yake ilikuwa ni nini? Tukisoma historia fupi tutakuta tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na hulka ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni Qur'ani. Hii ndiyo tabia yake, na hata alipoulizwa akasema Al-Qur'ani, tabia yangu mimi ni Qur'ani. Je, mimi na wewe tuna tabia ya Qur'ani? Ikiwa hatuna tabia ya Qur'ani, basi tujitahidi sana kuwa na tabia ya Qur'ani na tuweze kupata saada katika maisha haya ya dunia na maisha haya ya akhira. Namuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuweze kuyafuata maamrisho ya Allah tabaraka wa taala na tuweze kuyawacha yale makatazo ya Allah tabaraka wa taala. Kikubwa zaidi ni kumhofia Allah tabaraka wa taala na kufuata njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallama amekuwa ni kigenzo kwetu na yeye ni mbora katika wabora, na Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye ameteremshiwa kitabu ambacho ni kitabu cha Qur'ani, na sisi Allah tujalie tuwe katika wale ahlul Qur'ani, miongoni mwa watu wa Qur'ani. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa kipindi hichi ambacho kimekupa faida leo, hakika umepata faida kubwa, lakini ili kupata faida zaidi lazima ufanyie kazi yale ambayo yamekuja kutoka katika kitabu cha Allah na kufuata mwenendo sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwani ndiyo njia bora. Na kitabu hichi la raiba fihi, hakina shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, bali ndani yake kuna huda, maana yake kuna uongofu wa rahma, ndani yake ipo rehma kubwa. Lakini uongofu huu ni kwa wale wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Ewe Allah, tujaalie na tupe kauli thabit na imani ya kuweza kutekeleza amri yako na kuweza kufanya yale yote ambayo umeamrishwa. Ulikuwa nami ndugu yako Al-Akhi Abdurrahim bin Suleimani, nikutakie wakati mwingine. Subhanaka Allahumma wa bihamdi ashhadu an la ilaha illa anta alkamalu liman alkamalu lillahi tabaraka wa taala. Ma'a salama wa ila alliqaa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jahazi TV.